Ayuha al-ahibba, uhayikum bitahiyati al-islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika darasa lililopita tulikuwa tukiangalia masala ya kiakida na tukaangalia ni mafungamano yapi yaliyopo baina ya itikadi na mwanadamu, lakini pia tukaangalia ni mafungamano gani yaliyopo baina ya itikadi na matendo ya mwanadamu. Na hapa ndipo tulipoishia katika kipengele hiki, kwamba ni namna gani matendo ya mwanadamu yanaweza yakawa hayana faida yoyote kwake yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pale ambapo yatakuwa hayana msingi wa kiimani, hayana msingi wa kiitikadi. Tukatoa mfano kwamba ni sawasawa leo hii mtu asiyekuwa Muislamu achukue azma ya kwamba ngoja na mimi nifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tabani mtu huyu anaweza akajiziwia kula na kunywa na akaacha vile vyote ambavyo ni katika mubtilati saum, vitu vyenye kubatilisha saum, akawa si mwenye kuvifanya, lakini kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, mtu huyu hana malipo yoyote ya saumu atakayoifunga. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa matendo katika Uislamu ni itikadi. Na tukasema itikadi inategemea matendo, kwamba ili tuamini kwamba wewe una imani ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima ufunge. Lakini matendo yanategemea itikadi, kwamba ili matendo yako yawe ni makbul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili matendo yako Mwenyezi Mungu ayakubali na uweze kulipwa, ni lazima matendo haya yasimamie msingi wa imani au msingi wa itikadi. Na tukatoa riwaya kutoka kwa al-Imamu al-Baqir alayhi salam, anasema la yanfa'u ma'a shakki wal juhudi amal, kwamba matendo yote unayoyafanya, jambo lolote analolifanya mtu likiwa na shaka, basi hata alifanye kwa juhudi ya namna gani halina manufaa na yeye. La yanfa'u ma'a shakki wal juhudi amal, kwamba amali ya mtu anayoifanya kwa juhudi kubwa, lakini akiwa na shaka, ni kwamba amali hiyo haiwezi ikawa na manufaa yoyote kwa nani? Kwa mtu huyo anayeifanya. Kwa hiyo haya ndiyo yalikuwa mafungamano kati ya matendo na itikadi, kwamba ni lazima itikadi yetu na imani yetu tunayoiamini katika jambo lolote ni lazima ifungamane na matendo, na matendo tunayoyafanya ni lazima yafungamane na msingi wa itikadi. Na tukasema inna faidata al-amali alladhi yaqumu bihi al-insan, hakika ya faida ya jambo analolifanya mwanadamu, takunu bimada ma lahu min taathiri min takamuli hadha al-insan, kwamba matendo haya ndiyo yanaonyesha ukamilifu wa huyu mtu. Wala yakunu la amalu muathiran fi takamuli al-insan, lakini matendo anayoyafanya mtu hayawi ni yenye athari katika kukamilika mwanadamu, min duni aqidatin tuharrikuhu, pasina kuwepo itikadi inayomuongoza mtu huyu. Kwa hiyo kama wewe utachukua azma ya kufunga mwezi wa Ramadhani, ni lazima uwe na itikadi ya kuiamini hiyo Ramadhani, Ya kuiamini hiyo saum. Kwa hiyo itikadi yako ndiyo itakuwa inakuharik, inakusukuma wewe kufanya kitendo cha kufunga mwezi wa Ramadhani. Fal insanu aljahid lilhaqi walmunkir lahu au shakum fihi kaifa yumkin an yakuna amaluhu hadha maqbulan inda Allah wa yatarattabu alayhi thawab wa huwa la yu'min min al-asasi biwujudi Allahi azza wa jal, kwamba ni vipi mtu mwenye kupinga haki, mtu ambaye ni munkir, mpingaji, au mtu ambaye anashaka, mathalan anashaka ya saum, au anashaka hata na kuwepo huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa yumkin an yakuna amaluhu hadha maqbulan inda Allah, ni namna gani matendo ya mtu huyu yawe ni yenye kukubalika mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayataratabu alayhi thawab, na Mwenyezi Mungu ampe thawabu mtu huyu. Wa huwa la yu'min min al-asasi biwujudi Allahi azza wa jal, hali ya kuwa mtu huyu hana imani kabisa na uwepo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ndio utaona kwamba itikadi ina nafasi kubwa katika matendo ya mwanadamu. Ili matendo yako yawe ni makbul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima matendo yako yawe yamesimamia katika itikadi. Kama utakuwa itikadi yako ina wasiwasi, kwa mujibu wa maneno ya al-Imamu al-Baqir kwamba matendo yako hayakunufaishi chochote, badala yake inatakiwa uanze utengeneze itikadi yako vizuri, ili ukija kuingia kwenye matendo tayari matendo yako yawe na msingi wa itikadi iliyothabiti. Maulama wanasema wal insanu alladhi yamliku imanan haqiqiyan yanaqisu dhalika fi hayatihi kulliha fayaj'aluha fi ta'ati llah, kwamba na mwanadamu ambaye yamliku imanan haqiqiyan, anamiliki imani ya kisawasawa, yanaqisu dhalika fi hayatihi, kwamba imani hiyo inatakiwa ibadilike katika maisha yake kulliha, fayajaluha fi ta'ati llah, inatakiwa uifanye imani hiyo sasa iwe na msaada mkubwa kwako katika toa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhan fa inna awwala su'al yus'al anhu hadha al-insan ba'da mautih. Kwa hali hiyo ni kwamba mwanadamu suali la kwanza atakaloulizwa baada ya kufa kwake, wa inda hudhuri almalakaini ilaihi, na pindi atakapojiwa na malaika wawili katika kaburi lake, swali lenyewe ni kwamba man rabbuk, ni nani mola wako? Wama huwa dinuk, na ni ipi dini yako? Wama huwa nabiyuk, na ni yupi nabii wako? Ai ma hiya aqidatuka. Yani maswali yote haya matatu atayoulizwa mwanadamu, yote haya ni maswali yaliyobeba kutaka kujulikana itikadi yake ni ipi. Ni maswali unaulizwa ili ueleze kwamba itikadi yako au akida yako mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi, akida yako mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu ni ipi, akida yako mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ipi. Lakini zaidi ya hapo, maswali haya na maana hii ya kwamba wama hiya al-afkar allati kanat tadfa'uka likulli amalin qumta bihi fi hadhihi dunya, kwamba maswali haya pia yanatoa picha ya kutaka kwamba ufahamike ni fikra ipi uliokuwa nayo wewe katika ulimwengu huu wa dunia, fikra ambayo ilikuwa inakusukuma kufanya jambo lolote katika maisha yako ya duniani, kwamba ukifikishwa kaburini utaulizwa maswali ambayo ukiyajibu malaika wataelewa kwamba wewe fikra yako ulikuwa nayo ni fikra ipi katika dunia hii. Kwa hiyo maswali yote haya ni maswali ya itikadi, lakini inaonyesha ni namna gani itikadi ya mtu ina athar au ina mafungamano na matendo yake, kwamba ni lazima matendo yako yaendane na itikadi yako ulionayo. Usiwe unafanya kitu kwa kumbo, Kwamba watu wanafanya hivi, ngoja mimi nifanye hata kama sina imani na hicho kitu. Ni kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauna chochote unachopata. Kwa nini? Kwa sababu matendo yako hayana msingi wa itikadi. Na wala usije kuamini kitu ukashindwa ukifanya, ukakalia kwamba mimi naamini kitu fulani. La, lazima imani yako, lazima itikadi yako iakisi matendo yako ya dhahiri, kwamba unachokifanya kiendane na kile unachokiamini na unachokiamini kiendane na kile unachokifanya. Hii ndiyo matlub katika maisha yetu ya duniani, kwamba Uislamu unatufundisha ni lazima tuhakikishe kwamba maisha ya dunia tunayatumia vile ipasavyo. Kama tulivyozungumza kwenye kikao kilichopita kwamba wapo wengi tuliokuwa nao mwaka jana, leo hii hatunao. Hii inatuonesha kwamba unapoona fulani ulikuwa ukimjua mwaka huu hayupo, alikwishafariki, jua kwamba na wewe kuna watu wanakujua mwakani, huenda wakawa wanasema tulikuwa na fulani. Kwa hiyo dakika, saa, sekunde katika maisha ya duniani hupasi kuyachezea. Kwa nini? Kwa sababu hujui ni lini utaondoka. Usifanye vitu kwa kutarajia kwamba la baadaye tafanya vizuri. La, fanya vitu ukiamini kwamba kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba unakufa kesho. Fanya kitu kwa shauku kwamba ngoja nifanye jema, huenda kesho nisiwepo. Kwa hiyo usikubali katika maisha yako, usikubali katika matendo yako ukafanya matendo ambayo hayana faida na wewe katika dunia hii wala akhera. Kwa nini? Kwa sababu leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo ni lazima tufanye vitu ambavyo tuwe na nia thabiti na yakini ya kwamba yale tunayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Na Uislamu unatufundisha kwamba ili tupate thawabu ya kile tunachokifanya, ili tupate hujja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo nililolifanya nilifanya kwa imani hii, ni lazima uwe na itikadi na hicho kitu, uwe na yakini na akida. Katika ilmu al-usul tunasoma kuna kitu kinachoitwa hujiyatul qat'i. Hujiyatul qat'i ni katika hali ambayo mtu anafikia kwamba amekosa dalili ya nas, amekosa dalili ya akli, amekosa dalili ya vingine vyote ambavyo vinapelekea kupatikana hukumu shar'i, amekosa dalili ya ijma, lakini sasa jambo inatakiwa afanye. Kwa hiyo ile kati yake aliyofikia yeye kwamba hapa ni sahihi, hiyo ndio atakayokwenda kuulizwa kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nilifanya jambo hili kwa sababu yakini yangu ilifikia katika daraja hii, kwamba nilikuwa nikiamini hii, na sio utegemee imani yako wewe ukaenda ni mukabili nas, itakuwa ni al-ijtihadu mukabili nas, kwamba utakuwa unafanya ijtihadi ambayo unapingana na nasu ya nani? Na nasu shar'i, kwamba ni wakati umekosa nasu shar'i ambao ni Qur'ani na Sunna, umekosa dalili ya kiakili, umekosa dalili ya ijma, tayari hapa hujja yako wewe au qati yako inakuwa ni hujja. Kwa usifanye vitu ambavyo hauna qati, na wala usifanye kitu ukiwa unaenda tofauti na nini? Na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika elimu ya kiakida tunajifundisha nukta nyingine inayofahamika kwa turqul ma'rifa, kwamba njia za ufahamu, njia za mtu kufikia ilmu, njia za mtu kufikia utambuzi wa kitu fulani. Ni namna gani mtu atafikia utambuzi wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama tunavyosoma katika riwayat, awwalu dini maarifatuhu, kwamba mwanzo wa dini kabisa, mafundisho ya Uislamu kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa ta'budu man la ta'rifuhu, Ni vipi utamwabudu usiyemjua? Kwanza ni lazima umtambue unayemwabudu ili uweze kufanya ibada kiyakini na kisawasawa. Anasema maulama wanasema kwamba lam yatlubu Allahu azza wa jal min al-insan al-ma'rifa illa waqad sahala lahu turuq al-wusul ilaiha, kwamba Mwenyezi Mungu hakumtaka mwanadamu ajue mambo isipokuwa alimuandalia njia za yeye kufika katika hayo maarifa. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Muhammad iqra, soma, ni kwamba la, Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandaa njia za jinsi gani mwanadamu anatakiwa asome, ni jinsi gani mwanadamu ataingiza maarifa ya kile kitu asichokijua katika akili yake, kama tunavyosoma katika ilmu al-mantiq kwamba al-ilmu ni nini? Ahsant, kwamba al-ilmu huwa intiba suratu shay'in fi dhihni, kwamba elimu maana yake watu wa mantiki, watu wa logic wanaitafsiri, wanasema elimu ni kuingiza picha ya kitu katika akili, ima sura hiyo au elimu hiyo iwe ni tasawuri au atasdiqi, kwamba kuna wakati unaingiza elimu inakuwa ni tasawuri. Kwa mfano leo hii wewe haujawahi fika katika jiji la Teherani katika nchi ya Irani, lakini ukakaa siku moja umeshiba ugali wako na samaki au ugali wako maharage, ukaanza kuitengeneza picha ya Teherani, ukaanza kuileta fikra Teherani jinsi ilivyo, yaani ukaanza kuiwaza kwamba huenda kuna majengo yako hivi na mitaa yake iko hivi, magari watu wanapita hivi. Haujawahi kufika hata siku moja. Ile ni nini? Inaitwa ni ilmu tasawuri. Lakini ilmu tasdiki ni mtu kukuchukua sasa kukupeleka Teherani, ukaliona jiji lenyewe la Teherani. Umefika pale tayari ukaona kumbe nilivyokuwa naifikiria Teherani sivyo ilivyo. Kwa sasa hivi unatoka kwenye ilmu tasawuri unakwenda katika ilmu at-tasdiqi. Kwa hiyo elimu kama elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhitajia tujifunze elimu. Lakini kabla ya kutuhitajia tujifunze, alitengeneza turuku, njia za namna gani sisi tunaweza tukajifunza hiyo elimu. Kwa hiyo wahia mutaaddida, na njia hizo ziko nyingi sana. Sahlatun, lakini vile vile ni nyepesi. Walidhalika wahabahu Allahu subhanahu wa ta'ala aladawat allati min tariqiha yasilu ila alma'rifati sahiha, na Mwenyezi Mungu akazitoa njia hizo, njia ambazo zitampelekea mwanadamu afike katika kuifahamu au kupata maarifa yaliyokuwa sahihi. Lakini miongoni mwa njia hizo ni alhawas, ni hisia, kwamba kuna wakati mwanadamu anajifundisha vitu kwa kutumia hisia, lakini kuna wakati mwanadamu anajifundisha kwa kutumia akli. Njia ya pili ni al-aqlu, kwamba kwa kutumia akili unatambua mambo. Lakini katika jambo la kwanza maulama wanasema inna awwala tariq yataarrafu al-insanu min khilalihi ala hadha al-kawn huwa tariqu al-hawas al-khams, kwamba njia ya kwanza ambayo anajifundisha mwanadamu kutumia njia hizo ala hadha al-kawn, katika ulimwengu huu, huwa tariqul hawas, ni njia ya hisia. Al-khams, hisia ambazo ni tano. Njia ya kwanza ni al-sam'u. As-sam'u ni njia ya kwanza ambayo mwanadamu kutumia njia hii anajifundisha maarifa. Lakini njia ya pili ni albasr, kwamba kuona. Kuna wakati mtu anajifundisha kwa kuona tu, hahitaji kusikia wala kugusa. Lakini njia ya pili ni ashamu, kunusa. Kwa kutumia kunusa mtu anapata maarifa. Inakujia harufu ya pilau, unajua ile pilau ile, umeshajua kwamba kinachopikwa huko nyuma ya ukuta ni nini?
Ni pilau, na haujaona wala hujasikia. Kwa hiyo kunusa ni katika njia ambazo mtu anajifundisha au anapata maarifa. Na njia ya nne ni adhauq, kuonja, kwamba mtu anaweza akawa amelala au amefumba macho, ukaenda ukamdondoshea maji ya limao kwenye ulimi wake, yaani ile ulimi kugusa tu tayari anajua ni limao, na anaweza akawa ni kipofu na wala hiyo limao hajaiona. Au umemwekea tone la maji ya chumvi, yakigusa tu ulimi wake anajua hii ni ladha ya chumvi, anafahamu. Kwa hiyo amepata maarifa kwa kutumia nini? Kifaa kinachoitwa ulimi, au katika ilmu al-mantiq wanaita ni adhauq. Lakini njia ya tano katika alhawas ni alams, kwamba kugusa. Mtu ni kipofu, anagusa anajua ni ukuta, anagusa anajua hii ni nguo. Kwa kutumia kugusa, hajasikia wala hajaona wala hajaonja. Kwa hiyo alhawas ni katika njia inayotumika na wanadamu katika kujifunza vitu, katika kupata maarifa. Na hiyo alhawasi imegawanyika katika vipengele vitano, ambayo ni kusikia, kuona, kunusa, lakini kuonja na kugusa. Wa yuaddi fuqdanu hassa min hadhihi alhawas ila fuqdani alinsani majmu'atan min almaarifi walulum, kwamba kukosekana kwa vitu hivi kwa mwanadamu, mtu akikosa vitu hivi vitano vinampelekea kukosa maarifa ya vitu vingi sana. Kuna vitu vingi atashindwa kuvitambua kwa kukosa kitu kinachoitwa hawas kilichobeba vitu vitano. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza miongoni mwa njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahabaha ila al-insan, amemkabidhi mwanadamu ili aweze kufikia maarifa ambayo anatakiwa kuyafikia. Kitu cha pili au njia ya pili ni al-aqlu, akili. Wa huwa al-adatu allati wahabaha Allahu azza wa jalla lihadha al-insan, kwamba nayo akili ni kifaa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu. Wa khassahu biha duna ghairah min almakhluqat, na hiki kifaa cha akili amekifanya kuwa ni hasa kwa mwanadamu kuliko viumbe wengine alioviumba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamtilaku linsanu lihadhihi aladat ja'alahu yudriku al-ashyaa allati la tatamakkanu sairu al-makhluqati min idrakiha, kwamba kupitia kifaa hiki cha akili kinamwezesha mwanadamu kufikia au kutambua vitu ambavyo viumbe vingine haviwezi kutambua. Na hapa ndio utagundua utofauti au ubora wa mwanadamu na viumbe wengine wasiokuwa wanadamu. Wa mithalu dhalika yaduru haula tasauli atali, kwamba mfano wa jambo hilo kwamba akili na nafasi gani katika kutambua mambo, tunaweza tukajiuliza mambo yafuatayo, kwamba mtu anaweza akaja akakuuliza hal raaita alkaharaba, je, umeona umeme? Umeme ulishawahi kuuona? Tuna kitu ambacho kinaitwa umeme. Nani ambaye anaweza kuniambia kwamba umeme uko hivi? Kwa mfano mtu anakuambia usiguse kwenye nyaya ile kuna umeme. Yaani ukiangalia unaona ni nyaya lakini umeme hauonekani. Ni nani alikwishaona umeme? Kaifa tu'minu biwujudiha wa anta la ta'rifu haqiqataha, kwa nini unaamini uwepo wa kitu ambacho haujawahi kukiona wewe kwa uhakika wake? Au leo hii mtu anakuuliza unaujua upepo? Nani alishauona upepo? Ni huu hapo. Lakini jibu lake ni kwamba al-aqlu, akili, huwa ihda turuq allati awsalatka ilaiha, kwamba akili ni moja ya njia zilizokufikisha kutambua vitu visivyoweza kuonekana.
Famata raaita dhu, kwamba wakati unaona mwangaza, wakati unaona nuru fulani, alimta anna hunaka taqatan ma ja'alathu yab'athu an-nur, kwamba wakati unaiangalia itaa unaona mwanga, akili inakutuma na inakuwafahamisha ya kwamba la, kuna taka, kuna nguvu ambayo inaopelekea hilo taa liwake, kwa sababu hicho kinachowaka sio hilo ni taa linawaka. Kimechosababisha hilo taa liwake ni nini? Ni kwamba kuna nguvu ambayo imepelekea hilo taa liwake. Kwa hiyo na nguvu hiyo sasa ndiyo akili inakufahamisha kwamba la, hiyo nguvu ndiyo umeme. Wa hadha imanun bil aqli, na hii ndiyo imani ya akili, kwamba kuna vitu ambavyo tunaviamini kwa kutumia akili, sio kwa kuona, si kwa kugusa, si kwa kunusa, wala si kwa kulamba. Kwa nini? Kwa kutumia akili tunavifahamu. Liannaka wasalta ila yaqinin wa itmi'nanin biwujudi shay'in lam tudriku biwahidatin min alhawasi alkhams, kwa sababu wewe umefika katika itminani, katika kuamini kitu ambacho haujakipata maarifa yake kutumia zile hawasi na ngapi? Hawasi tano. Lakini kwa kutumia akili umeweza kufahamu kwamba huu ni umeme. Kwa kutumia akili umeweza kufahamu kwamba huu ni upepo. Kwa hiyo akili ni miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mwanadamu kwa lengo la kupata maarifa. Waqad ashara al-Qur'anu al-Karim ila hadhaini at-tariqain. Qala subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun, kwamba nyinyi mmetoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoeni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, ikiwa hamjui chochote, lakini Mwenyezi Mungu akawapeni nguvu ya nini? Ya kusikia na nguvu ya kuona na nguvu zingine, la'allakum tashkurun, ili mpate kufanyeje? Ili mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ni lazima ushukuru. Leo hii hebu angalia mfano mdogo sana. Sasa hivi kwa dunia ilipofika, watu wasiokuwa na uwezo wa kusikia, labda wana uwezo tu wa kuona, wanafundishwa, wanafahamu, lakini angalia tabu wanayoipata. Au wewe ambaye unaweza kuzungumza na kuona na kusikia, angalia unavyopata tabu kumfahamisha mtu asiyesikia. Lakini kwako hii wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema, na lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa wewe uwezo wa kusikia, kukupa uwezo wewe wa kuona, uwezo wa kuongea. Lengo lake ni kwamba neema hizi au njia hizi uzitumie katika kupata maarifa ya kumtambua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iwapo utatumia njia hizi kwenye muharramat, ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda na kuadhibu. Kwa nini? Kwa sababu umefanya dhulma ya a'dha, umefanya dhulma ya viungo, kwamba viungo alivyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umevitumia katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuhitajia wewe uzitumie. Kwa hiyo hawas na akli, hisia na akili ni katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi wanadamu ili kuweza kupata maarifa yaliyokuwa sahihi, ili kuweza kujua zuri na baya, ili kuweza kujua ni uwezo gani alionao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni namna gani tunaweza tukamfahamu zaidi? Mwenyezi Mungu anatoa njia ni vipi tunaweza tukamfahamu yeye Mwenyezi Mungu. Na wakati anatoa hizo njia, tayari hizo njia alikwishaziweka kwa mwanadamu.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Fussilat aya ya 53. Ile aya ya kwanza ilikuwa ni katika Suratu Nahli ambao Mwenyezi Mungu anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, na kuendelea ni katika Suratu An-Nahli aya ya 78. Lakini katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Fussilat aya ya 53 anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, kwamba katika ulimwengu huu kuna vitu ambavyo ukivitazama ni dalili tosha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika nafsi zetu sisi wenyewe, we mwenyewe mwanadamu unapojiangalia tayari unamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni namna gani tutakuja kuiangalia. Maulama wanasema an wujudi tariqaini limaarifati Llahi azza wa jal, kwamba kwa kuwepo njia hizi mbili za hawas na nini na akli, au kwa maana nyingine afaq na nafsi, kwamba kwa kuwepo njia hizi za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasilu al-insanu min khilalihima ila al-imani biwujudi llahi, kwamba mwanadamu anafika kwa kutumia njia hizo mbili ila al-iman, katika imani ya kuamini nini? Biwujudi llah, ya kuamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min khilali istikhdami adatai al-ma'rifa, katika kutumia au kwa hali ya kutumia nyenzo hizi mbili za maarifa, ladaihi ayil hissi wal aqli, nyenzo ambazo ziko kwa mwanadamu, yani hisia na nini na akili, kwamba hizi ni nyenzo muhimu ambazo zinamfikisha mwanadamu katika kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atariqul awwal, njia ya kwanza huwa at-ta'ammulu fil afaq, ni mtu kutaamal, ni mtu kukaa na kuleta mazingatio. Wanasema maulama, idha taamalta fima yahitu bika min makhluqati saghiratin wa kabiratin, kwamba wewe ikafikia hatua ukakaa unauangalia mti tu unavyopepea, ukavuta picha, huu mti umepatikana namna gani, ni nani anayesababisha mpaka leo hii huu mti haujakauka? Kwamba kupitia huo mti unaouangalia wewe tayari utakuja kufahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unaweza ukaenda hata baharini ukakaa unaangalia maji yanavyokuja na yanavyoondoka, tayari ukagundua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukajiuliza ni kwa nini bahari inaleta maji na baadaye yanaondoka, lakini mito na maziwa yenyewe maji yalivyo ndio hivyo hivyo. Mvua ikinyesha yataongezeka, mvua ikipungua au ikiondoka na yenyewe maji yanafanyaje? Yatapungua. Lakini maji yako kwenye kiwango kilichozoeleka. Lakini katika bahari kuna wakati unakuja unakuta mita 200 kuna maji, na kuna wakati ukija unakuta mchanga, watu wanapita na maji hayapo. Hivi vyote ni vitu ambavyo ukikaa ukivizingatia na ukivifikiria kwa undani zaidi vitakufundisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hivi ni vitu Mwenyezi Mungu amevileta ili watu waweze kufikia maarifa ya kumtambua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad waradat ayat ukhra fi kitabillah azza wa jal tufassilu hadha at-tariq wa tashrahuhu lana minha qawluhu ta'ala, kwamba vile vile imepokelewa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza akitoa ubainifu zaidi, aya ikijaribu kutoa tafsiri ya wazi katika njia hii ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar Walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhar baina as-samai wal-ard la ayatin liqaumin yaqilun. Kwamba katika kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan-nahar, lakini na katika kutofautisha usiku na mchana, kwamba kuna muda unaingia usiku watu wanalala, na kuna muda unaingia mchana watu wanaamka wanakwenda kwenye shughuli zao. Lakini vile vile katika huo usiku kuna watu ukiingia usiku wanaingia kwenye shughuli zao. Lakini wa ikhtilafi al-laili wan-nahar wal-fulki allati tajri fil bahr, lakini vile vile leo hii tukiangalia katika bahari kuna vitu vinapita katika mabahari, mameli, masafina makubwa makubwa ya mizigo na mengine yanayobeba watu. Ni kitu likubwa sana linapita kwenye bahari na watu wanasafiri, watu wanasafirisha mizigo yao kwenye bahari, bahari ambayo ukichukua shilingi moja ukiweka kwenye maji inazama, shilingi moja ambayo haina uzito wa kulingana na hiyo meli, lakini meli inaelea, shilingi moja inazama. Walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wama anzala Allahu minas samai, lakini vile vile na yale anayoyashusha Mwenyezi Mungu kutoka katika mawingu, minal ma min ma'in, miongoni mwa maji, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, na kupitia maji haya anayoshusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa ahya bihi al-ard, kwamba Mwenyezi Mungu anaihuisha ardhi baada mautiha, baada ya kuwa ardhi hiyo imefariki. Kwamba kiangazi ardhi inakosa maji, majani na mimea inakauka, lakini masika mvua ikishuka ardhi inapata rutuba na vitu vinamea katika ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaihuisha ardhi baada ya kuwa ameifisha. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari baina as-samai wal-ard la ayatin liqaumin yaqilun. Lakini vile vile maupepo yanavuma, kuna watu wanasafiri kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa kutumia upepo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mifano yote hii iliyotoka katika aya hii, la ayatin liqaumin yaqilun, ni dalili tosha kwa watu wenye akili, kwamba wewe kama una akili timamu ni lazima ufikirie kwamba mtu anatumiaje upepo, anasafiri na upepo baharini kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Hii yote ni dalili ya kwamba yupo ambaye anayewezesha huo upepo ukutoe hapo kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ukifahamu hivyo tayari unafahamu uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo Mwenyezi Mungu anazieleza ni namna gani mwanadamu ataweza kufahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu na kumfahamu huyo Mwenyezi Mungu pabila hata kuchukua kitabu na kuanza kusoma. Wewe unakaa tu ukiangalia limeli linapita baharini tayari unajua kuna anayewezesha hii meli itembee hapo. Kwani Mwenyezi Mungu akiamua si linazama hapo hapo? Ndege inapita juu angani, si kwamba ni ujanja huyo fundi aliyoitengeneza hiyo ndege, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akiamua anaishusha tu. Kwa hiyo kumbe yupo ambaye anayesababisha haya mambo yote yafanyike katika ulimwengu wa dunia. Japokuwa watu wanachupa mipaka, neema hizi wanazitumia vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asivyotaka. Kwa hiyo hiyo ni atariqul awwal, ataamulu fil afaq, kwamba mazingatio katika vitu ambavyo vinavyokuzunguka wewe katika maisha yako, kwamba hata ukimwangalia mwanadamu mwenzako unapata ibra kwamba huyu anapumua, ni kwamba kuna mtu ambaye au kuna nguvu ambayo inayosababisha huyu mtu apumue. Lakini njia ya pili ni ataamulu fil anfus, lau nadhara al-insan ila nafsi, kwamba ikiwa mwanadamu ataangalia katika nafsi yake akafanya mazingatio katika nafsi yake, Fa innahu sawfa yudriku tamaman annahu la budda lahu min khaliqi awjadahu, kwamba ukijiangalia mwenyewe tu, acha kumwangalia mwingine, acha kuangalia magorofa, acha kuangalia miti na viumbe vingine, jiangalie mwenyewe, ni kwamba utagundua ya kwamba la budda laka min khaliqin awjadaka, kwamba utatambua ya kwamba kuna ulazima tu wa kwamba yupo ambaye aliyesababisha mimi niwepo. Liannahu ya'lamu yaqinan annahu lam yakun mawjudan thumma wujida fahuwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu atatambua ya kwamba mimi nilikuwa sipo lakini nikapatikana, kwa hiyo yupo ambaye aliyesababisha mimi niwepo. Fahuwa, kwamba mwanadamu anaweza akajiuliza maswali yafuatayo, au akawa na ihtimali kwamba akawa na zile tafakuri ambazo tafakuri ya kwanza, imma an yakuna kad wujida min duni illa waduna sabab, kwamba ima ukae ujue ya kwamba wewe mwanadamu au uamini ya kwamba ulipatikana pabila sababu ya aina yoyote, min duni illa wa duna sabab, kwamba hakuna ila yoyote, hakuna sababu wala ila yoyote iliyosababisha mimi nifanyeje, niwepo. Wa hadha amrun la yusaddiquhu aqilun, na hili ni jambo ambalo mtu mwenye akili halisadikishi. Yani mtu mwenye akili hawezi kuamini kwamba mwanadamu alipatikana pabila sababu yoyote, yani hakuna aliyesababisha huyo mwanadamu apatikane. Hakuna mwanadamu mwenye akili anaweza akaamini kitu cha namna hii. Lakini ya pili, wa imma an yakuna huwa alladhi awjada nafsah, ima mwanadamu sasa aamini au awe na ihtimali ya kwamba yeye alipatikana kwa uwezo wake yeye mwenyewe, kwamba yeye alijisababisha yeye mwenyewe apatikane. Fahadha yani annahu la budda min an yakuna mawjudan qabla an yujad likai yakhliq nafsa, kwamba na hii inamaanisha kwamba ni lazima huyu mwanadamu aanze kuwepo ili aweze kufanyeje, kuumba nafsi yake au aweze kujiumba yeye mwenyewe. Fahadha yani wa hadha wa huwa mustahil, na hii ni kitu ambacho hakifanyeje, hakiwezekani, kwamba lazima uanze uwepo ili uweze kujiumba na wewe. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nukta ya tatu ni kwamba au an yakuna makhluqan li khaliqin a'zam, isipokuwa inawezekana au inatakiwa mwanadamu sasa ima aamini ya kwamba yeye ni kiumbe ambaye li khaliqin a'zam, ni kiumbe wa muumbaji mkubwa mwenye nguvu, minhu munazzih an kulli sifati almakhluqin, muumbaji ambaye anaepukana na sifa zote za viumbe. Yani huwezi kumpa sifa ya kiumbe ukampa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hai, lakini muumbaji huyo yuko hai. Alim, ni mjuzi. Qadir, ni mwenye nguvu. Wa huwa Allahu azza wa jal, na yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye nguvu. Wa huwa al-ihtimalu sahih, na hii ndiyo ihtimal ambayo ni sahihi ya kwamba mwanadamu uwepo wake yupo ambaye aliyejalia mwanadamu huyu awepo. Kwa sababu tukisema kwamba mwanadamu alipatikana bila sababu yoyote, kama wanavyoamini baadhi ya wasomi wa kisekula kwamba mwanadamu alikuwa yupo akatokea tu akawepo. Na wapo wanaoamini kwamba wewe ulianza kuwa mnyama, ulianza kuwa gorila, ukaja si ukawa Zinjanthropus, sijui ukawa nani kwenye zile marahili tofauti tofauti kama watu wanavyosoma kwenye historia. Matokeo yake ukaanza kunyanyuka, ukaanza kutembea, manyoya yanapukutika, mwisho wake ukawa mtu. Lakini hizi ni nadharia ambazo kwenye Uislamu hazipo, kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa hayupo. Na wala hakuna siku mwanadamu alikawa akajiumba mwenyewe, kwa sababu kama wewe ulikuwa na uwezo wa kujiumba, hebu umba mwenzako sasa hivi tukuone kwamba wewe kweli ulijiumba mwenyewe. Ni kwamba la, mwanadamu ni kiumbe ambaye aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametakasika, Mwenyezi Mungu ambaye ameepukana na sifa zozote ambazo zinafungamana na viumbe wa kawaida ambao ni wanadamu au wanyama au viumbe wa aina yoyote. Kwa hiyo yeye ndiyo khaliqun, yeye ndiyo muumbaji, lakini ni qadirun, mwenye nguvu, na alimun, na mjuzi wa hali ya juu. Huwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu ambaye ameturidhia kuwepo katika dunia hii, ameturidhia sisi tuweze kupata maarifa ya kumtambua yeye, ili tuweze kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviridhia, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuweze kufanya mambo ambayo na kufaidika na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukifanya jema na kulipa zaidi. Tuachane na vitu ambavyo vitaporomoa matendo yetu yaliyokuwa mema, kwa sababu madhambi yanakula mema kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo usije ukasema kwamba nikifanya mema, nikifanya na jambo moja baya, basi lile jema litalipa nini? Litalipa yale mabaya. Hapana, ni kwamba madhambi yanakula mema kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuwe ni miongoni mwa wale ambao ibada zao kwanza zitakuwa ni makbula, lakini tuwe ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawawafikisha kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni multazimina na matendo ya kheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwa baraka ya jalasa hii, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani usiishe isipokuwa ametufutia madhambi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi tuweze kupata fadhila za kufufuliwa pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila huna qul lakum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.